Zitakuwa bayana siri.
Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh ABUBAKAR ZUBEIR BIN ALLY ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa msikiti wa ghazali uliopo Majengo jijini Dodoma, ambapo amesisitiza misikiti inayojengwa mkoani humo lazima iendane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh ABUBAKAR ZUBEIR BIN ALLY ameyasema hayo jijini Dodoma alipofanya ziara kukagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti wa ghazali uliopo Majengo pamoja na msikiti wa Mkadamu uliopo Chang'ombe na kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa misikiti hiyo.
Nimeridhishwa leo na maelezo yaliyotolewa na katibu wa ujenzi na maelezo yaliyotolewa na mweka hazina, lakini na maelezo ya kwanza ambayo ameyatoa mwenyewe mwenyekiti Sheikh Abdallah.
Takbir! Takbir!
Kwamba ile slogan ambayo kaizungumza Sheikh wa mkoa na akajaribu kuifasiria kidogo, yajitambue, badilika, wacha mazoea, nyinyi mmeweza kuitumia vizuri. Sisi walimu kwa kawaida yetu unamsomesha mtu, ukimsomesha kisha unaangalia amepokea vipi. Kuna kitu ambacho kesho yake anatakiwa akifanye, kunaitwa kuaridhi. Ukimwona ameweza vizuri, basi wewe unampeleka mbele. Ukimwona hakuweza, ndipo unapomrudisha tena kwenye darasa kwa ajili ya kumweleza zaidi, apate kufunguka zaidi ubongo wake. Sasa msikiti wetu huu, na nyinyi wazee wangu na kamati ya ujenzi mahiri, kamati mahiri kabisa ambayo yenye uhodari mkubwa na michango ya Waislamu na uongozi wa Sheikh Abdallah chini ya Sheikh wa mkoa, hakuna cha kueleza zaidi tena hapa. Hapa ni kuangalia tu na kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie msikiti umalizike.
Aidha, Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh ABUBAKAR ZUBEIR BIN ALLY akatumia fursa hiyo kutoa wito kwa mashehe wa mkoa wa Dodoma kuendelea kuibua vipaji mbalimbali ikiwemo usomaji wa Qur'ani.
Kuna haja ya kutumia talent au mauhiba, vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni. Nyinyi watu wa mkoa wa Dodoma mmepata vipaji vingi sana. Moja ya kipaji Mwenyezi Mungu amekujalieni ni watu wenye sauti na wenye kuweza kusoma. Karibu Tanzania inategemea sana watu kutoka maeneo hili. Shekhe nani, Shekhe Mataka, Shekhe Ali, mnasemaje? Wasomaji wetu wengi ni wanatoka maeneo ya Kondoa, yani maeneo ya mkoa huu wa Dodoma. Hicho ni kipaji kinatakiwa kuhifadhiwa na kulindwa na kuchungwa. Shekhe Musa yule kijana tuliyempeleka kule Moroko akaenda akashinda, si anatoka huku? Anatoka huku mpaka akapata pesa akanunua bajaji akafanyaje? Ni kipaji kile. Ni kipaji ambacho sisi Tanzania tunacho, lakini tunakipatia wapi? Tunakipatia katika mkoa wa Dodoma ambako kipaji hicho ndicho kinachopatikana sehemu hiyo. Kwa hiyo ni mahala ambapo juhudi ya kidini ni kubwa.
Kwa upande wake Sheikh wa mkoa wa Dodoma MUSTAFA RAJABU amesema wanaishi kauli ya jitambue, badilika, acha mazoea kwa kujenga misikiti inayoendana na hadhi ya makao makuu ya nchi.
Tumeazimia msikiti kama unavyoona umesimama kwa baraka za dua zako mwenyewe, ulikuja ukazindua na maneno uliyosema Sheikh Abdallah kayanukuu, yote yanafahamika. Lakini kuna msikiti mwingine huko Chang'ombe kule unaitwa Masjid Muqaddam, nao unapandishwa ghorofa. Msikiti mwingine huko Kizota, njia hii hii ya kwenda Singida Road, kwenda Mwanza Road, kwenda Kigoma, nao unapanda kwa ghorofa na michakato imeanza. Kwa hiyo tusichukue muda mwingi. Wanasema laisa alkhabaru kalmuayana, haikuwa habari ya kuhadithiwa kama mtu kujionea. Na mambo mazuri si kusema, hakusema kusaidii sana, kutenda. Na hata Mungu ndani ya Qur'an amesema qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Waambie Nabii Muhammad wafanye kazi, si waseme, waseme kisha watimize kwa kufanya kazi. Wewe umesema Mheshimiwa Mufti, sisi tunatimiza kwa kufanya kazi, na wala hatupigi kampeni madebe huko, sisi tutafanya hivi na hivi, lakini mambo yanaonekana.
Naye mmoja wa viongozi wa kamati ya ujenzi wa msikiti wa ghazali wa Majengo akazungumzia namna wanavyotekeleza ujenzi wa msikiti huo.
Tulianza tarehe 10 mwezi wa Tarehe 10 mwezi wa 10 2018, kwa maelekezo kwamba kila siku tuweze kulaza shilingi 300,000. Sisi waumini humu ndani tulikuwa tukiswali kwa msikiti mdogo mdogo tu, lakini tukasema hilo tunaliweza. Tukasema hebu kama tutaliweza kabla hatujawaza kwenda nje, tulianze hilo. Alhamdulillah tulianza tangu hiyo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2018 mpaka leo tunavyozungumza, hakuna siku imepita kwenda kwa Mwenyezi Mungu hatujalaza zaidi ya shilingi 300,000. Kuna baadhi ya siku mbili tatu zilitokea misiba na nini, lakini kunavyokucha kesho yake tunasema tujazilize ile 40 ya jana, na alhamdulillah inajazilizwa, jambo linaendelea mpaka hapa tulipo sasa hivi.